Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel.
Mimi kwa majina naitwa Ali Ramadhani, ni mnunuzi mkuu kwa hapa Mpanda kutoka Premium. Mchanganyiko, na huu mchanganyiko ndio unasababisha hata masoko yetu yanaenda taratibu, kwa maana hao tuwarudishia tayari wameshazalisha soko lingine mbele, na uendeshaji wa masoko ni gharama, kwa maana kuna maandalizi ya soko. Kama leo tulitumia labda mafuta lita 100, ina maana tayari tunaandaa lita 100 nyingine ya kurudi tena hapa kwa ajili ya kuendesha masoko. Lakini sio kwa upande wetu tu, lakini hata kwa upande wa chama, kwamba wanazalisha soko lingine ambalo linaingiza hasara ambayo haikuwa inatakiwa.
Hii michanganyiko ndio ambayo labda itatuangusha wa wakulima. Michanganyiko ndio ambayo itatuangusha. Kumbe tukifunga tumbaku zetu vizuri zikapita kwa daraja vile ambavyo wateuzi wanaandika, basi nadhani tutafanya vizuri zaidi. Lakini kukiwa kuna mchanganyiko, hatuna daraja la kukadiria, ndugu wakulima. Daraja la kukadiria halipo, daraja liko moja tu. Sasa kama tuna tumbaku nzuri, imebakia zoezi moja tu la kufunga tumbaku vizuri ili tuuze nini? Tuuze vizuri. Wito wangu ni huo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Elimu kwa wakulima sasa jinsi ya kuweka haya, kwa sababu wakati alivyokuwa anaeleza grade zile, anasema hapa mkulima anaweza akachanganyikiwa kwa kukosa know how, yani hana uelewa mzuri. Kwa hiyo tuombe basi tushikane mikono ili tuweze kueneza hii elimu nzuri kwa wakulima. Wakati mwingine mnunuzi usione vibaya kutoa fedha kidogo kwa ajili ya mafunzo, na AMCOS mkiungana, nadhani wakulima wetu watasonga mbele. Nashukuru sana.
Tunaendelea kuwaomba wateuzi wa tumbaku waendelee kuwasaidia wananchi wa mkoa wa Katavi kwa kuwawekea madaraja mazuri. Hata kama kuna changamoto ndogo ndogo, basi muweze kuwaelimisha, warekebishe, waingie sokoni. Wenzetu wa China soko liko juu la tumbaku kwa sababu wanavuta sana sigara. Watu wenye miaka 9, miaka 10 China wanavuta sigara. Nyinyi huko mtoto wa miaka 9 akivuta sigara kila mmoja anamshangaa. Wananchi, acheni kutoa rushwa kwa ajili ya uwekewe daraja zuri. Tumbaku haidanganyi. Huyu mnunuzi anakuambia hii hapana. Sasa umeshatoa rushwa, anakuwekea grade ile ile uliokuwa umepangiwa. Nani ameibiwa? Si wewe umeibiwa? Sasa kwa nini uibiwe na wakati unaona kabisa huyu hapa ni nyani mzee? Wewe unasema hapana, huyu ni nyani binti. Hivi nyinyi Premium leo akinunua tumbaku hapa, si anabeba anaondoka nayo? Lakini wengine wanaiacha kwenye magodoro na wanaanza kuichagua tena. Sasa hayo makampuni yajiandae kisaikolojia. Nitakuja ninyoke nao kwa sababu mimi sina masiara. Lakini Premium endelee kununua tumbaku. Na mimi nawasoma tu, wakifyatuka tu vibaya na futa naweka wengine, Premium beba tumbaku yote ondoke nayo. Maana sasa tutakuwa tumeshacho. Mimi ninachotaka wananchi wangu wapate hela, si ndivyo? Atakaye lega lega, mwenye nguvu ndo anapewa mke. Mwenye nguvu mpishe. Sasa kama watu wanasubiri kwenda kutafuta hela huko ndo waje walangue tumbaku kwa kauze kama vile nani migebuka. Haiwezekani jamani.
Mshukuru Rais John Pombe Magufuli aendelee kutawala na aendelee kutusaidia kama hivi. Naona mmeweza kufika hapa, mmeshuhudia masoko yanavyokwenda. Kwa mimi nadhani kwa kweli kwa utaratibu wa soko hivi alivyoelekeza ndivyo huwa unafanyika. Kwa mimi nadhani kwa kweli mambo yanaenda vizuri, na nadhani utaratibu ukiendelea hivi kama tulivyoteua, wakulima wataridhika na mambo yataenda vizuri.
Leo nimejisikia faraja kwa tumbaku yetu inanunuliwa. Kuna $1, kuna $2, $3 haipo kwa kweli.
Kwa hapo sasa, kwa sababu bei mbili tofauti, tunasema kwamba hii apate bei yake nzuri, licha kwamba na hii pia bado ni nzuri, kwa sababu inaonekana kwa macho, lakini hii anapata vizuri zaidi.
Na hiyo $2 kuipata uwe na tumbaku nzuri. Vinginevyo ukiwa na tumbaku ya ovyo ovyo, naambulia X no, yaani madaraja ya ovyo ovyo.
Mchanganyiko ya hivi sio tofauti na ule ambao tunasema pale ni mchanganyiko, lakini ni mchanganyiko ambao tunasema
Kwa kweli kwenye kilimo cha tumbaku tuna changamoto, sio siri. Unakuta
Unashauri nini sasa?
amepitiwa, lakini kwa ile pale alikuwa
tunashauri tu makampuni yetu angalau kidogo watu waongezee bei.
Inakuwa ngumu.
Ndio tumejikita sana kwenye kilimo cha tumbaku, maana tunaona watu wengi
Tunataka tununue hii.
baada ya kutengeneza wakulima
wanatoka kwenye
Chomoe.
wataruhusiwa.
kilimo cha tumbaku.